Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ushaijua kwamba it is estimated that less than 5.8% ya watu wenye wako kwa hii dunia ndio wanaweza solve the Rubik's Cube. Statistics zinaonyesha kwamba 1 in 20 people wenye wako na hizo Rubik's Cube ndio wanaweza solve hiyo game. Karibu kwa episode nyingine ya Ripoti Mtaani. Majina yangu ni Aisha Washoi. Leo niko hapa Majengo kupatana na a group of young minds wenye wanajua hiyo game na they are so good at it. The Rubik's Cube is a 3D combination puzzle iliinventiwa in 1974 by Hungarian sculptor na professor wa architecture Ernő Rubik. Originally ilikuwa inaitwa the Magic Cube.
Assalamu alaikum, kwa majina naitwa Najma Suleiman, niko class 6. Nilianza kucheza hizo game zingine, nikaona hizo hazinifai cause niliona marafiki wenzangu mmoja alikuwa nayo akaanza kucheza, nikaanza kutamani.
Okay, hii ni front mbele, ile mali inaniangalia sawa. Hii ni back nyuma, up, down, left, right. Tuko pamoja? Sa ile unatengeneza Rubik's eh? Mali ile umeharibu mwisho ndio utatengeneza mwisho, na mali ile umeharibu mwanzo ndio utatengeneza. That is how you start. Unaweza kuja hivi, unaona? Unaona? Ama unaweza kuja hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Endelea, endelea, endelea. Tafuta hii rangi, endelea. Hapo. Haya, tafuta hii rangi ingine. Na hii tafuta hapa.
Naitwa Sharif, naishi huku Majengo. Na aspire kuicheza nationally kwa sababu naipenda, inanisaidia sana, inasaidia nikuwe patience, inanisaidia kwa akili yangu, nikuwe na improve memory yangu. Inafanya pia my mind ikuwe active. Inasisitiza watoto wengine wacheze hii game kwa sababu inawasaidia akili, na pia inafanya mtu akuwe na anafikiria haraka.
So, it's not just a game, but it gives the brain a challenge to fix it.
Hii game ni muhimu kwa ajili katika Qurani Mwenyezi Mungu anasema afala tatafakkarun, yani mbona watu wafikiri? Na Qurani ni dini inaita watu kufikiria, Uislamu ni dini inaita watu kufikiria. So hii ni katika, it's very nice especially wakati ile ilikuwa invented na mwalimu huyu anaitwa Rubik. Mwalimu alitengeneza kwa lengo ya kufikiria. So the more unafikiria vile hii pattern itakuja hapa, hii red, blue, white, vile zina move unafikiria, na hiyo ndio mafundisho ya Qurani.
This is it for today. Join me on the next episode. Masalam.